Hello, hello guys, assalamu alaikum. Sijui kama mnaelewa hii ni nini, alafu naiangalia vizuri, sijui ni wangapi wameelewa mpaka saa hizi hiyo ni nini eh? Guys, hii ni hii mnajua ni roho ya mandizi, tunaitanga roho ya mandizi. Kabla ukate roho ya mandizi utupe, sijui ukatie ng'ombe, kwanza angalia bei yake hapo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa nyingi sana my friend eh? Sasa kama ukuwa unalima mandizi, anza kulima. Unaweza ukafanyia biashara ukatuleteanga huku Qatar, na pia wewe mwenyewe ukapata faida ya ndizi. Hii inaitangwaje? Roho ya ndizi, tunaitanga roho ya ndizi. Kwanza ujue roho ya ndizi iko na vitamins nyingi sana kwa mwili yako, ikianza na vitamin E. Vitamin E uwanga ni nzuri sana, iko na calcium, iko na iron, iko na copper, iko na magnesium na iko na protein na iko na potassium. Hizo vitamin zote my friend, pamoja na zingine mingi mingi mingi, utazipeleka wapi? Sasa wacheni tukate, tuitayarishe, tupike. Okay guys, kuna ka video hapo nimetoa nikionyesha hii process yote, naona hiyo video imeharibika. Na hii ni mgomba ya ndizi, na ndio hizi yenye nisha katakata, mnaona nimetoa, imagine ka video na kameenda hivyo. Hizi simu saa zingine nazo hii sasa tunataka, nimeitoanisha hivi ndio tuikarange, na haikaangi kwa moto sana, ni dakika tu kidogo naitoa. Na mimi natumianga but napendanga tu kuchemsha, unaelewa? Napendanga kuichemsha, sipendangi kukaranga juu napendanga vitu za haraka haraka, na ukichemsha ndio itakuwa bora sana. Juu sasa ukisema upike unaweza kuiharibu, unaona, unaweza ukaiharibu. So sijui tu mnaonaje, tuchemshe ama tupike? Tukarange. Kuchemsha ndio ingekuwa nzuri zaidi zaidi. Na unajuanga ndizi inakuanga na madhina ulia, so ukikata inakaa black haraka. So hii ni roho ya ndizi, iko na benefits nyingi sana. Ya kwanza, kama unasumbuliwa na ugonjwa wa sukari ni nzuri. Ya pili, inakusaidia kama uko na shida ya hormones, hedhi, ni nzuri. Damu yako itakuwa inakuja vizuri sana sana, pamoja na benefits zingine nyingi nyingi zenye nimesema hapo awali. Kwa hivyo kitu yote inaweza ikakupatia hizo benefits, haina haja, na ni kitu yenye iko tu kwa shamba yako, haina haja uachane tu nayo ipotee hivyo, tunapatia ng'ombe. Na ndio mnaonanga wanyama hawagonjekangi juu ndio mnapatianga vitu za maana na nyinyi mnakula ile mbaya. Si mnakumbuka hapa nikiwaambia story ya ngano? Eh? Mnachukua hiyo dawa mnapatia ng'ombe, mbuzi na kuku, na hiyo ingine ile mbaya nyinyi mnakula. So ndio unaona watu wanakuwa wagonjwa sana. So hii nimesema ni nzuri, na unaona venye ni nyingi, unaweza ukapika familia mzima, ukakaranga vizuri, kaugali kako, kamchele na watoto wakakula. Mimi sana sana mi hupenda kuchemsha na boil na kula hivyo, lakini niko 50-50, sijui ni boil. Nishaionyeshanga watu kitambo, lakini si nilikuwa ni kama nilikuwa nimewaonyesha kwa FB venye nilikuwa ninapika, si kwa TikTok na si hapa nini. So mnaona ndizi tumezikatakata hivi, roho yetu ya ndizi tumeikatakata hivi. Wacheni tuoshe, na inakunini, inakupatia, si mnajuanga ndizi ama mandizi venye tu inakuanga, inakupatia hiyo nini ya ndizi. So Wacheni tuioshe. Napendanga kuosha na hii strainer ama mashikara. Ndio kitu napendanga kutumia. Sijui ama ni venye si Waislamu tunafaa kuoga na running water. So kila kitu mimi natakanga kufanya running water. Bedhe sisi Waislamu tunaoganga na running water. Hata kama una shower, mimi nikiwa nyumbani juu sitawadanganya niko na shower. Nachukuanga kuna ex wangu mmoja ama ex wangu anakuanga na akili nyingi sana, anaweza jitengenezea kakitu na kakuwe ni ka ukweli. Anachukua kibuyu kama hii, anaitoboa shimo hapa, anatoboa shimo hapa na nini moto, then ukiweka maji, hiyo maji inakuja na pressure. Imagine, huyo alikuanga ni ex. Ehe, baba watoto. Sasa kuna vitu zingine hata ukiachana na mtu unamkumbukanga. Hauwezi ukasahau mtu hivi hivi. So na mi by the way, mi sitakangi kuongea ubaya wa mtu. Kwa sababu ukiongea ubaya wa mtu mwenye mlikuwa pamoja, unakaanga tu kama mjinga. Juu kuna vitu nyingi nzuri mlifanya pamoja, eh? Alafu sasa juu mmeachana na mtu unaanza kumvua nguo ama kuongea ubaya wake. Hainanga maana, naachananga nayo hivyo. Hata instead ya kuongea vibaya kuhusu mtu, ongea uzuri wake. Hata muwekelee vitu nzuri nzuri, ongea, inakuanga better than kuongea ubaya mtu. Huku wacheni niwaambie, sisi ma team strong tunakuanga ni kama wajeshi. By the way, serikali mnafaa mtuchukue, hata mnatufanyia ma recruitment, tunakuwa sisi tunaweza kuwa maaskari wazuri sana cause tunafanyanga kazi kijeshi, venye babangu alikuwa ananiambia fanya haraka haraka kama kijeshi. So mi hizi mamboga nimezikatakata kijeshi, juu zingine mnaona narudia. Nipeleke juu. Nimeletewe mavitu nipeleke juu. So tunakata hii video, then tutakuja kuendelea. Guys, nimeweka nini? Nimeweka hii simu. Nimeweka kitunguu saumu, si mnaweza ona? Nimeweka kitunguu saumu. So wacheni kakuweka brown kidogo ndio tuweke banana, zinaitwa sasa tutaita banana what? Flower. Tutaziita banana flower ama tutazitaje? Ama sijui tutazitaje. So ndio hivyo, banana flower. So wacheni tupike roho yetu ya ndizi. Msikuwe mnapatia ng'ombe, patiangeni. Hata hiyo kuna kakitu kingine kandani nitawafunza inshallah kesho. Nitawafunza venye tutakapika na tukakule. Hapa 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 Kalungulungu hapa. Ehe, hapa kwa Dr. Kalungulungu guys. So Waiguru alinifunza kitu moja, aliniambia usiachange kitunguu inakaa more brown. Ukiacha inakaa more brown inachukua ile nguvu ya kitunguu inaisha. So usiache ikae black ama ikae brown sana. So Waiguru anapendanga ka kitunguu kakiwa hivi, na pia mimi ni kama nilianzanga kupenda ile kuzoea sheria za Waiguru, so hata mimi nikajipata ni kama hivyo. So unaona hata kitunguu saumu ukipika ikiungua haikuangi kitunguu saumu tena. Ina change mpaka harufu. So guys, wacheni niweke. Nimeambia bro ndio mara ya first bro kukula. Sometimes bro ananiambianga wewe utakuja kunimurder. Namwambianga siwezi nikakuwa, nitakuwaje na venye uko healthy. Ile chai, mnakumbuka ile chai niliwapikia? Hiyo bro aliniambia nisiwahi mpikia. But hakuniambia ni kwa nini, lakini aliniambia mimi usikuwa unanichanganyishia chai hivyo. But mimi naelewa tu. Aliniambia ati akikunywa hiyo chai ana sweat. Na imagine nikikunywa naye anakunywanga akisweat hivi jasho inatoka. So aliniambia kwani hizi nini umeweka hapa kwa chai?
Alafu kuna demu alikuwa ameniuliza ati ukichanganya chai hivyo na hizo vitu zote haiwezi kata maziwa. My friend, haiwezi. Jaribu. Ndio ndizi yetu. Maua ya ndizi yenye unapatianga ng'ombe. Leo hii ni dawa. Hii ni dawa. Hakuna kusumbuka na hedhi tena, hedhi yako itakuja vizuri. Alafu guys, kuna kitu sikuwa nimewaambia. Nawaambia hizi vitu ziko na benefits nyingi. Ukienda kusema hii unasahau hii. Wale watu wako na shida ya kupata mimba, wako na shida ya kupata kizazi, uko na shida ya kupata mtoto, hii ndio dawa. Sawa, na ukiweza unaweza ukaosha vizuri, chemsha kidogo, ublend, ukunywe. Sawa. Sawa, hii utapata mtoto within seconds. Ina faida nyingi sana. Na wanaume, zingatieni kukula sana. Nikianza kuambia iko na nguvu za kiume mtaona ni kama ninachocha, but ni kweli inaongeza nguvu zaidi na ni nzuri. Uzuri wa hii, my friend, Mungu ametumbia vitu nyingi na Mungu imagine alitupatia akili. So usiposhughulisha akili yako, kuna wenye wanashughulisha akili yao na wanajua vitu kama hii na wanaenda wanaanza kuzitengeneza, wanakula, wanapata afya, na zingine mnakuja mnauziwa. Unauza ng'ombe mzima ndio ununue moyo ya ndizi. Na mnajua hizi vitu wanazitengeneza na wanazieka kama dawa. Sawa, na ukikunywa inakusaidia kwa sababu ni dawa. Because wamezifanya utafiti na wamejua hii inaweza ikaponya nini. So unaendanga kununua dawa, unaona unapatiwa dawa. Hebu imagine kitu iko na protein kama hii, kitu natural, protein natural. Wanawake wenye mnataka kukua na muscles, yaani mnataka kukua na hizo zingine, si hii ndio hii? Protein inakupatia nguvu sana. Na ni nzuri juu ni natural protein. Kitu iko na mpaka copper, we iron. Mio sichezangi nao juu najuanga huku Gulf kupata hizo iron ni ngumu. So wacheni niweke chumvi, niweke hii turmeric ndio tuone ni aje juu sina mtu wa kunishikia. Nitawaonyesha nikishaeka. Guys, ndio hii mafuta nimeweka. Leo hata I wish ningechukua aloe vera ya Waiguru, lakini anasemanga aloe vera ni ati aloe vera, olive oil. Mimi confuse aloe vera na olive oil. Anasemanga inakuanga expe. So nimepika tu na hii ya kawaida, na ndio hizi mgomba wangu, roho ya ndizi. Hapa hivi kuna itakuwa kuna garlic, ginger na kitunguu. Hizo tu ndio nitaweka. Nitaweka tu hizo na niweke black pepper. Black pepper. Na niweke turmeric powder. Tuko na fresh but mi hizo ndio naeka juu nataka kuweka kitu ka natural. Sitaki kuweka vitu nyingi nyingi, sitaki kuweka vitu nyingi. So guys, wacheni tupike roho yetu. Hakuna haja unajisumbuka, unasumbuka hapo na magonjwa. Imagine mimi hupendanga vitunguu mob, hata sijaweza kuweka yote cause niko na mkono moja na ingine, na ninapika bado masubusi yetu, ndio mnaona hiyo mwiko iko na machakula chakula. So wacheni tupike. Alafu guys, nataka kuwapatia kadithi kidogo, na kama kuna msee mwenye anaweza ni correct, atani correct juu ni kama nimesahau. Guys, mimi mnajuanga mimi ni Muislamu, si ndio? Sasa nabii wetu, mtume wetu, rehma na amani iwe juu yake, kuna wakati sijui alisaidia sijui mtu nani ama sijui nini ilifanyika, hiyo story sikumbuki vizuri. Huyo mtu akafurahi, akafurahi, alafu huyo mtu alikuwa ni king ama president wa hiyo wakati. So huyo mtu venye alifurahi venye mtume wetu alimfanyia, kuna kitu alimfanyia nzuri, akamletea zawadi, akamletea zawadi nyingi sana zenye sisi sahii mtu akikuletea unajua umeomoka, hakuna siku hata utafanya job tena. Na kati ya hizo zawadi alimletea, akamletea daktari. Imagine prophet wetu akasema Hataki daktari. Akamwambia huyu daktari rudisha. Huyo mtu akamwambia, ai, hautaki daktari na daktari ni mtu wa maana kwa maisha ya binadamu. Mtume akamwambia sisi Waislamu hatuhitaji daktari kwa sababu ukikula unakula chakula kidogo, yani ukuli ile kufurisha tumbo, kula kidogo ya kukufikisha the next day ama the next hour, juu huwezi ukajua utaenda lini, katanuka lini. Na akamwambia hiyo sijui kama alimwambia ama tu nimeongezea kidogo, 'cause si tunaambiwa sisi Waislamu tukule vitu vizuri, na Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna ugonjwa hauna dawa, na Mwenyezi Mungu anatuambia vyakula zetu zenye tunakula hapo hapo ndio kuna dawa. So guys, nilikuwa nataka tu kuambia, hebu imagine ni miaka ngapi, na hiyo ilikuwa ni Mtume. Na saa hizi ukienda kwa daktari yoyote, madaktari wanatuambia kuleni chakula kidogo, yani kuleni chakula ndogo, yani kuleni chakula ndogo, si ndio? So tufate ushauri wa watume wetu na tufate pia madaktari. Daktari kila siku anatuambia kula kidogo, usikule chakula yani nyingi. Hiyo chakula nyingi inaenda kuganda kwa tumbo, inakuletea magonjwa. Ukiangalia venye daktari anatuambia tukule, I think hivyo ndio binadamu anastahili kukula. Like usiku usikule chakula heavy, kula chakula heavy morning ndio ufanye hiyo, utumie hiyo energy kufanya job. Usiku kula snacks ama tu kunywa kakitu tu na uende ulale, imagine utakuwa healthy. So wacheni tupike roho yetu. Haya guys, ndio hiyo sasa. Nimeweka turmeric na sasa nakoroga, alafu nitoe, itakuwa iko sawa na inakaa smart sana guys. Alafu mimi nilitoa sana ile ngozi tu inahitajika kutolewa ni ile ya juu peke yake, ile ngozi ya juu. Hizi zingine zinafaa zikuliwe. So mimi nimetoa ngozi sana juu nilikuwa inanikalia, haikuwa fresh sana, na nimetoa ngozi nyingi, na ile yenye inafaa kutolewa ni ile ya juu peke yake, ile mnaonanga inakaa nyekundu, red, ndio inafaa kutolewa. So nimewambia nimeweka hii ginger na black pepper, hizo tu mimi ndio nimeweka, na kitunguu saumu na ginger. So guys, tunini twangu tuko tayari. Sasa nionje. Mila. My friend. My friend. My friend. Tamu. Ni tamu. Hii, hata ile kitu sijai kula ya kukaranga, ndio mara yangu ya kwanza ya kukula ya kukaranga. Ni tamu kwanza hii na mchele, kwa ugali kako, kinyama twako hapo kando. Ni tamu sana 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 sana. Ile kitu nimeweka nyingi ni pilipili. Hii red black pepper ndio nimeweka nyingi na ni nzuri. Sasa nichote kingine nikule. Ni nzuri sana sana. If ni moto. Guys. Tamu. Aya bro, acha taste. Inaonjaje Hassan?
Uko sawa. Hii ni mboga tu.
Omar.
Sawa sawa.
How?
Sawa sawa, banana flower sawa.
Banana flower. Mnaona guys, ni tamu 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 tamu. Tamu. Sasa mchele wacha iive. Ndio hii mchele. Ui. Iko wapi? Watu wamesha kujia food na sijamaliza. Ndio chicken yangu. Chicken masubus. Chicken masubus. So guys, Nimechelewa kuwapikia lakini itaiva. Hiyo ndio chicken masubus. Wacha hivyo watakula nayo banana. Si umeona? Hivyo ndio madere watakaa wameshiba. Gai, leo nimechoma. Msijali.